Binadamu ni utu. Binadamu ni iti. Swali la 106. Binadamu ni utu. Thibitisha kwa kurejelea riwaya ya Nguu za Jadi. Thibitisha kwa kurejelea riwaya ya Nguu za Jadi. Binadamu ni utu. Mangwasha anamhurumia watoto watundu anaowaona kama kisasi kilichopotea. Kwa hivyo unapokuwa na huruma unaonyesha utu. Siku ile Mangwasha alipoenda Pondamali kumtafuta mumewe, kulikuwa na walevi walikuwa wamelewa chakali. Kuna wengine walikuwa wanaimba, wanafanya nini, wanakojoa kwa kando kando ya barabara na kujisaidia pale. Kulikuwa na mmoja ambaye alimshangaza sana Mangwasha, ambaye alikuwa anaimba mambo ambayo yalimshangaza. Akasema Maria ni kama Maria ni bibi yake. Akasema, "Maria, hakuna kitu utanifanyia kwa sababu silewi na pesa zako. Kwanza unanuka kikwapa." Alikuwa anaimba akisema namna hiyo. Kwa hivyo kuna watoto watundu walikuwa wanamfuata huyu mlevi wakisikiza akiimba wakicheka. Ndio Mangwasha aliwahurumia watoto hawa, akaona kwamba labda wazazi wao ni wale tu wamelewa pale. Kwa hiyo Mangwasha akawahurumia watoto wale watundu anaowaona kama kisasi kilichopotea kabisa. Kuwa na huruma ni kuwa na utu. Mangwasha alimhurumia mumewe, hangetaka yamfike yale aliyoyaona eneo la Pondamali. Kwa hivyo ukiwa na huruma, akamhurumia mumewe, akaomba kwamba yale aliyoyaona pale yasimpate mumewe. Lonare alikuwa akimkumbusha Mangwasha kuwasamehe wanaomdhulumu hasa kazini. Kwa hivyo mtu ambaye ana msamaha ni mtu ambaye ako na utu. Kwa hivyo Mangwasha alikuwa na msamaha kwa kuwasamea wale ambao walikuwa wanamdhulumu kwa kushauriwa na Lonare kwamba wasamehe tu. Mbungulu anadhihirisha utu anapomsaidia Mangwasha kutafiti sababu za kubadilika ghafla kwa mlima. Kule kumsaidia Mangwasha, Mbungulu anaonyesha utu. Lonare anatamani kubadilisha hali ili kuwasaidia wanajamii, wanamatango, wanamatuo hata kwa kuhatarisha maisha yake. Lonare anapohatarisha maisha yake kwa ajili ya watu wa wanamatango, wa watu wa Matango, hiyo anaonyesha utu. Naam, anaonyesha utu kwa sababu ana hamu ya kubadilisha hali ya watu katika nchi ya Matango, kwa sababu uongozi ulio uko pale sio uongozi wa kibinadamu. Lonare alimtembelea Mangwasha afisini ili kumjulia hali. Huo ni utu. Lonare anawatembelea wenyeji wa Matango waliochomewa nyumba zao kuwapa matumaini. Anapowatembelea pale nje ya kanisa walipokimbilia usalama wao, hiyo ni kuonyesha utu. Lonare anatumia pesa zake kuwanunulia watu mahema maafisa wa serikali wanapokataa kutoa mahema zaidi. Maafisa wa serikali walipokuja pale walileta hema ndio, lakini hazikutosha na wakakataa kuongeza zingine. Kwa hivyo Lonare kwa sababu ya utu wake akaingia kwa mfuko wake na kuwanunulia mahema wale ambao hawakuwa wamepata. Huo ni utu. Sagilu na Sihaba wanajaribu kumshawishi Mbaji aliyekuwa Mkule kuhujumu biashara ya Lonare, ila hakushawishika hata na kazi alizotafutiwa ughaibuni. Mbaji anaonyesha utu kwa sababu licha ya kwamba alishawishiwa kwa kuambiwa atatafutiwa kazi ughaibuni, atapewa zawadi hii na ile, hakushawishika kuhujumu. Mbaji alionyesha utu licha ya kwamba yeye ni Mkule si Mketwa, aliweza kuendelea kuhakikisha biashara ya Lonare inanawiri licha ya kudanganywa au kushawishiwa kwamba haihujumu. Huo ni utu. Utu unamfanya Ngoswe kumsahiri au kumsahiri Mashauri kuhusiana na uhusiano wa Sagilu na Cheiya. Kumbuka Ni kwa sababu ya utu, Ngoswe anamfahamisha Mashauri kwamba babako ako na uhusiano na mpenzi wako Cheiya. Licha ya kwamba Mashauri hakuamini, lakini ni kwa sababu ya utu Ngoswe alifanya kumwambia kwamba chunguza, kuna lazima kuna kitu kinaendelea kati ya mpenzi wako na baba yako. Kwa hivyo ni kwa sababu ya ule utu aliyokuwa nao. Utu unamfanya Mangwasha kufungua afisi mjini ili kushughulikia vijana na watoto wa mitaani. Ni kwa sababu ya utu na unampelekea kufungua hiyo afisi ili kushughulikia wale watoto. Utu unasababisha mashirika mbalimbali kufadhili mradi wa Mangwasha wa kuwasaidia vijana na watoto wa mtaani. Kwa sababu ya utu ule, wale mashirika zile zilikuwa na utu, wakaona wacha tumsaidie Mangwasha kuendeleza ule mradi ili kusaidia wale vijana. Nashukuru, ubarikiwe na remember to copy the link from this video and then share to your friends, WhatsApp groups. Thank you.